Sana TV.
Naam, mtazamaji, hivi sasa kinachosubiriwa ni salamu za Eid, na tunamtaraji hivi sasa ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, lakini
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
namuona ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhad Musa Salum Anashbandi, na baada ya hapo basi kutakuwa kuna salamu za Eid kutoka kwa Mufti wa Tanzania.
Taqabbalallahu minna wa minkum. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa, mwenyeji wetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali.
Tumsikilize.
Tuko Dar es Salaam na mimi ndiye Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam na ndiye mwenye haki ya kumkaribisha Mheshimiwa Mufti leo hapa. Ukiwa mkuu wa itifaki unatakiwa ulijue hilo. Mheshimiwa Mufti, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumeukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo tumetekeleza nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Na kwa maelekezo yako na mimi kama katibu wa kamati ya mwezi BAKWATA Taifa tulifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Waislamu hawapati tabu juu ya kufuata maelekezo yako. Kuna yaliyotokea miongoni mwa yaliyotokea, lakini walilahi alhamdu, khatibu wetu Sheikh Hassan Chizenga amesema vizuri, na utakumbuka Mheshimiwa Mufti, tulipokuwa Channel 10, mimi na Sheikh Muhammad Eid na mwenyekiti wa halmashauri kuu, liliulizwa swali pale kwamba sasa Mufti anachukua hatua gani kwa yaliyotokea. Nilijibu kwamba hatua za Mufti ni an-nasiha wal ilm, ndio maelekezo yake, kwamba tuendelee kuunasihi umma, wale wasomi tuendelee kuwanasihi, lakini wale ambao wasiojua sheria za Kiislamu tuendelee kuwaelimisha. Hizi ndio hatua za Mheshimiwa Mufti ambazo anazichukua juu ya masaili haya. Kwamba Mheshimiwa Mufti ni Abu Rahim, kwa hekima zake anaendelea kutuelekeza kwamba tuwaelimishe wenzetu taratibu, na wale ambao wanaojua tuwanasihi ili warudi katika taatul amir, katika kumtii kiongozi wa nchi ambaye kwa Waislamu ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Na hili ndilo ambalo ningependa watu wa mkoa wa Dar es Salaam waondoke nalo, kwamba Mheshimiwa Mufti ametuelekeza tusigombane na watu, tuendelee kuwanasihi na kuwaelimisha, na wala tusiwachukie na wala tusiwe na hatama nao. Baada ya kusema haya, namuomba sasa Mheshimiwa Mufti achukue nafasi yake ili aweze kutoa salamu pamoja na kuwakaribisha mchana kwenye baraza la Idi pale Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Samahtu Mufti, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi jammala al-a'yada bis-surur wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin ala mamarri ad-duhur wa ala alihi wa sahbihi ila yawm al-ba'th wan nushur wa ba'd. Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu ndugu yangu Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa mawaziri mbalimbali mliokuwepo hapa, Hamadi Mchengerwa na wengine wengi ambao mpo, viongozi mbalimbali, balozi wetu wa Morocco na mabalozi wengine ambao wamehudhuria sala hii ya leo. Lakini nimefurahi sana pia kumuona ndugu yangu Athman Rashid aliyokuwa DG zamani, mkurugenzi wa usalama zamani.
Wote wamehudhuria, lakini Mheshimiwa Jaji vile vile tunaye hapa. Ninawashukuru wote na Waislamu wote mliokuja kuswali, vyombo vya habari, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo hatusemi sana, leo tunawaomba tu muweze kuhudhuria kwenye baraza la Al-Eid kule katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Kule ndio tumeweka maneno ya kuzungumza. Hapa leo tunaweka akiba maneno ya kusema kwa sababu wakati haututoshi na viongozi wetu wana majukumu mengine yanayotakiwa kuyatekeleza kwa haraka haraka. Niwakumbushe tu neno moja kwamba Uislamu sasa hivi unahitaji umoja kama alivyozungumza khatibu, na kujenga udugu zaidi katika Uislamu, na watu wa kila mmoja muone mwenzake ni ndugu yake na ni jamaa yake wa karibu na anayo haki ya kumheshimu, kama alivyosema Mtume sallam, tawadhau hatta la yabghi ahadun ala ahad wala yafkhara ahadun ala ahad. Kazungumza sana Mtume sallam, nyenyekeaneni mpaka isitokee mtu akamfanyia vibaya mwenzake wala akajifakharisha juu ya mwenzake kwamba yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Au ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujengeni udugu, tujenge mshikamano na mapenzi katika Uislamu, tuangalie mambo yanayokwenda mbele. Umma huu tukiuachia bila kuudokeza, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakajaliwa kuja kwenye baraza la Al-Eid na wengine wasijaliwe kuja. Tunawakumbusha kwamba mbele yetu kuna sensa. Sensa ipo mbele yetu na ni haki yetu sisi kama Waislamu na kama Watanzania kukubali kuhesabiwa na kukubali kupitishiwa sensa. Hilo ni jambo letu, na pasisikike wala isifatwe kauli wala maneno ya mtu yeyote anayesema sensa katika Uislamu hakuna. Anayesema sensa katika Uislamu hakuna anajitangazia yeye mwenyewe ujinga. Maanake ujinga unaweza kujitangazia wewe mwenyewe tu kwa yale maneno yako. Watu watakupima kwa maneno yako kwamba wewe una upungufu gani. Kwa hiyo sensa ipo mwaka huu, na sensa imewekewa utaratibu mzuri na serikali, na ni juu yetu sisi kama viongozi wa dini kuwahimiza Waislamu wote ambao ni Watanzania vile vile kushiriki katika sensa hii ya mwaka huu. Mwisho, tusitawilishe maneno, vile vile tufanyeni dua kwa kusoma Ikhlasi tatu, tuchanganye na ile dua ambayo imesomwa katika hutuba na Sheikh Hassan Said Chizenga. Tusome wal asr, lilafi Quraish na qul a'udhu birabbil falaq. Tumuombee mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na makamu wake wa rais, pamoja na waziri wake mkuu Bwana Kassim Majaliwa Majaliwa, pamoja na uongozi wote na mawaziri wote, pamoja na serikali yote kwa ujumla. Nimemwona mpaka naibu spika leo tunaye hapa. Tuwaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufik na waweze kutuongoza vizuri katika nchi yetu, tuweze kupata mafanikio na mafanikio makubwa na mafanikio mema zaidi. Kama mnavyoona mama yetu anahangaika sana katika masuala mbalimbali. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa Royal Tour. Watu wanasema maneno hajaelewa. Royal Tour imezungumzwa katika Qur'an, lakini nafasi sina tu ya kuzungumza sana hapa. Ningezungumza Royal Tour aliyoifanya mama, Qur'an inasemaje juu ya masuala kama haya? Asiaha ameizungumza, ameipeleka juu nchi, na moja ya mapenzi aliyokuwa nayo mama yetu Samia Suluhu ni kuipenda nchi yake, na ndio maana anaipromote kwa kutengeneza kitu kama hiki kinachoitwa Royal Tour, ili watu waelewe Tanzania kuna kitu gani, kitu gani na kitu gani ni cha Tanzania hicho. Kuna vitu ambavyo huko nyuma ilikuwa vinaonekana vya mahala pengine, kumbe ni vya Tanzania. Mama amechukua hiyo nafasi na kufanya kazi moja kubwa. Mama, tunakupongeza na tunakuombea Mungu, Mwenyezi Mungu akujalie na akupe taufiki ya kufanya mambo makubwa kama haya. Wallahu mwisho nawakaribisha wote mje katika baraza la Idi ambalo kama mlivyoambiwa, mgeni wetu rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kule katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Pale pana mengi ya kusemwa, pana nasaha nyingi, kuna nyasia nyingi ambazo zitazungumzwa, na yeye tutamsikiliza hotuba yake ambayo ameipanga leo kuizungumza kwa ajili ya Watanzania wote. Wallahu waliyu tawfiq. Tuendelee na zile sura zetu tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Biniyyati al-futuh wal manuh wal rusukh wa salahi jasad ar-ruh wa li tawbati an-nasuh. Ala hadhihi an-niyya al-Fatiha. Namwachia Sheikh. Nini bwana utakuzungumza?
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم راعنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا بكنفك الذي لا يرام، وارحمنا بقدرتك علينا، ولا نهلك وأنت رجاؤنا يا الله يا الله يا الله. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Hii dua imechanganya pamoja na mfalme wa Morocco Al-Malik Jalalat Al-Malik Muhammad Sadis. Mwenyezi Mungu ajalie kwa mambo makubwa aliyofanya katika nchi yetu ya Tanzania.